نقاء وحبا لكل البشر، كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لخط المطر.
Mungu ndo ambaye amekupatia. Kuna watu hapa duniani wamesoma kuliko wewe, lakini hawana, wewe unaye kuliko wao. Haukupata imani kwa sababu ya nguvu yako wala ujanja wako. Kuna watu hapa duniani ni wajanja kuliko wewe na ni wana nguvu kuliko wewe, lakini hawana, wewe unaye kuliko wao. Na hii mali Mungu amekuwa akitupatia kila siku, anakupa pesa, anakupatia mali. Wengine anawapatia kila siku, wengine baada ya siku mbili, wengine kila wiki, wengine kila mwezi katika mshahara wao. Kisha akakuachia hii mali utumie unavyotaka wewe, isipokuwa amekuwekea msingi, mipaka, usivuke hapa, usiende katika mambo ya haramu. Kwa hivyo unaitumia unavyotaka wewe, anakupa alafu anakuachia utumie. Unaingia sokoni unanunua unachotaka, unaingia supermarket, unaingia madukani unanunua mavazi ambayo unayotaka. Leo unaamua bwana, mimi nitakula kuku, unakula kuku. Kesho unakula samaki ya papa, kesho kutwa unakula nyama. Wewe mwenyewe unaamua, hajawahi kukuuliza Mungu, anakupa amekuachia. Lakini baada ya mwaka Mwenyezi Mungu anakuambia ile pesa ambayo mimi wanakupatia kila siku au kila mwezi, toa shilingi 10,000 ndani yake, uchinje mnyama tu basi, sina kitu chingine. Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, mimi sina haja ya nyama mnazokula nyinyi wala damu mnazomwaga nyinyi, lakini nataka utiifu, nataka ucha Mungu. Nimekuambia chinja, we chinja, mali ni yangu mimi. Sasa Mungu anakuambia uchinje baada ya kwamba yeye amekupatia pesa, alafu unafanya ubakhili. Ndugu yangu, kama kuna mtu adui wa Mungu ni huyu. Tena nitakana uchague mbuzi au mnyama aliyokuwa bora katika wanyama walionenepa, bei yake ikiwa itakuwa ghali na uwezo unaye, nunua hiyo. Uwezo hamna, basi nunua ile kiasi ambayo wewe unaweza, lakini usifanye ubakhili, usifanye ubakhili. Sasa ikifika tarehe 1 Dhulhijja na wewe umetia azma ya kuchinja, Mtume wa sallam anasema idha ru'ya alhilal Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhi fala ya'khudh min sha'rihi wa adfarihi shay'a, itakapotangazwa mwezi tarehe 1 Dhulhijja na mmoja wenu ametia azma na ana uwezo wa kuchinja, basi asinyoe nywele sehemu yoyote ya mwili toka tarehe 1, wala asikate kucha katika sehemu yote ya mwili mpaka baada ya siku ya kuchinja. Ukishachinja sasa ndio utaenda kunyoa nywele sehemu za mwili na utakata makucha. Ni kwa wale ambaye wametia azma ya kuchinja na wana uwezo wa kuchinja, ndio hii sheria inawahusu wao. Wewe huna uwezo wa kuchinja, hii sheria ikuhusu wewe. Wewe utaendelea kukata makucha, utaendelea kunyoa nywele sehemu za mwili. Mfano mimi nitachinja kwangu, mfano nitachinja mbuzi moja, inanitosha mimi na familia yangu, mimi na mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu. Mfano wale ambao wako chini yangu, hii sheria ya kukata makucha na kunyoa nywele haiwahusu wao, inanihusu mimi ambaye nitaka kuchinja. Nachukua mfano, ilipoingia tarehe 1 Dhulhijja, wewe ulikuwa huna mipango ya kuchinja wala huna uwezo. Ikafika tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, ukaingia kwenye baadhi ya biashara, ukafanya baadhi ya deal, mambo yakaingiana, ukapata uwezo, ukasema na mimi vile vile nitachinja. Basi toka hiyo tarehe uliopata uwezo, ni tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, anza kujizuia vile vile, usikate makucha wala usinyoe nywele sehemu yoyote ya mwili. Jambo la kwanza, hikma iliyoko hapa ndugu zangu, tunakumbusha binadamu sisi kwanza, hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anapotoa amri, tahadhari sana ndugu yangu, usije ukaenda khilaf na hiyo amri ya Mtume. Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume, maamrisho ya Mtume, isije ikawafika fitna ama adhabu iumizayo. Mtume anakuambia hivyo, unafanya hivi.
Anakuambia usikate makucha, usinyoe nywele, wewe unaenda unafanya tu. Tahadhari. Hikma ya pili, ndugu yangu, wewe hauruhusiwi kunyoa nywele wala ukati makucha kwa yule mwenye uwezo wa kuchinja, eh? Hikma iliyopo, tunashirikiana na mandugu zetu ambao wamekwenda haji. Wale mandugu zetu ambao wamekwenda kufanya ibada ya hija, kuna baadhi ya ibada wanayafanya kule na sisi ambao hatukujaliwa kwenda tunayafanya pamoja nao na tukiwa huku nyumbani. Mfano wao wakifika miqat, hapo ndo mahali ambapo lazima ushavaa ihramu yako, hauruhusiwi kupaka manukato, kama ni kukata makucha, mwisho hapo umeshakata, umeshanyoa nywele, baada ya hapo hutoruhusiwa tena. Basi anaingia na huko anapiga talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, laka wal mulk la sharika lak. Wanaanza talbia kuanzia hapo mpaka wanapofika kwenye Alkaaba. Wakishamaliza ibada yao ya umra, ndio takbira ambaye ni mutlaq itakuwa inaendelea baada ya hapo. Sisi wale wanapiga talbia, sisi tunaendelea na takbira mitaani, mabarabarani, masokoni, madukani, katika baadhi ya sehemu ambayo watu wapo. Umefahamu? Wao mahujaji inapofika siku ya Arafa wanasimama katika uwanja wa Arafa, na sisi ambaye hatukujaliwa kwenda kufanya ibada ya haji tunafunga saumu ya siku ya Arafa. Kesho yake au kuanzia hiyo wakati wa Arafa yenyewe wanaanza kupiga takbira ambayo ni mutlaq, kila baada ya swala hii takbira inaanza kupigwa kule na huku. Kisha kesho yake, ndugu zangu, mimi na wewe tunaamka tunakwenda uwanjani kuswali salati al-Eid. Mahujaji hawana salati al-Eid, wao badili yake wanakwenda kupiga jamarat, mawe 21, wanakwenda kwenye jamaratil Aqaba, wanapiga jiwe 21, kwamba huyu ndio mfano wa adui yetu huyu. Kuanzia sasa adui yangu mkubwa atakuwa ni huyu sheitani. Si kwamba eti ile jiwe ni sheitani, hapana. Unapewa mafunzo maalum, wende ikawa umesharudi kama ulivyokuwa mtoto mdogo, umefutiwa madhambi yako yote, ushaandikiwa ni mtu peponi. Sasa upate kujua adui yako wa kwanza atakuwa ni sheitani. Ndio unakwenda kupiga mawe maanake mara 21. Wakitoka kupiga mawe na sisi tunatoka kuswali salati al-Eid. Wakirudi katika mahema yao wanarudi kuchinja, na sisi pia tunarudi manyumbani tunachinja, na wanaendeleza takbira, na sisi vile vile tunaendeleza takbira. Na hikma ya tatu ndugu yangu iliyopo katika wewe usikate makucha wala usinyoe nywele, inamkumbusha binadamu asili yake ni kitu gani. Ndugu yangu, kwa mtu yoyote ambaye leo anajali sana usafi wake, wewe kaa muda wa siku 5, 6 mpaka siku 10 hujakata makucha wala hujanyoa nywele sehemu yoyote ya mwili, ile dhiki ambayo utakayoiona wewe, maana yake hapa unakumbushwa wewe ni kitu gani bwana? Wewe ni manywele nywele tu, wewe ni makucha makucha tu, haina haja ya kuwa na kiburi katika dunia hii. Ndio asili yako ilivyo. Ndio unamwona mtu akifuga makucha marefu watu wanamshangaa, ni aibu yani. Akiacha nywele ndefu kwenye makwapa, sehemu za siri hanyoi, aibu. Ndio Mtume ametufundisha mtu kila baada ikiota tu isipite siku 30 angalau ameshanyoa hizi vitu. Na ndio anakumbushwa binadamu asili yake, kama alivyosema Imamu Shaukani kwenye kitabu chake Al-Fathul Qadir alipotafsiri aya qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara. Ameangamia binadamu kwa kukataa kufuata maamrisho ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anauliza, huyu bwana amekataa kufuata maamrisho yangu na sheria zangu, hebu naangalie ni nini ambacho kilichotumiwa kuumbiwa nacho yeye, hata akawa na kibri katika dunia hii, akaanza kukataa kufuata sheria ya Mungu. Mwenyezi Mungu anajibu moja kwa moja, anasema min nutfatin, tumemuumba kwa tone la manii. Baadhi ya wanazuoni wanasema Tumemuumba kwa maji machafu. Maji machafu maana yake manii sio najis, na lao manii ingelikuwa najis, sisi sote hapa tungekuwa najis. Lakini maji machafu maana yake manii, ukiiona kwenye nguo yako au kwenye mwili wako, hata harufu yake haipendezi, mara moja utaifutilia mbali. Ndio unaona Imamu Shaukani alipofika hapa akatoa maneno ya ajabu sana, akasema fakaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albauli marratayn, vipi mtu leo anafika kuwa na kibri katika dunia hii, mtu ambaye ametoka katika sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sisi sote hapa tumepitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa. Tumepita mahali pachafu ya ajabu. Ndio unaona wewe ndugu yangu, ukikaa masaa 24 bila kuoga, bila kujimwagia maji, harufu mwili wako inaanza kutoa harufu mbaya, unaanza kunuka. Je, ukikaa siku mbili hujaoga hali itakuwaje ndugu zangu? Je, ukikaa siku tatu? Ndio kuna baadhi ya watu wakipanda matatu, mtu anaomba hii matatu itafika saa ngapi? La haula wala quwwata illa billah. Namna binadamu alivyokuwa dhaifu, alafu wewe unafika kutakabar, mimi bwana ni bora kuliko hawa, cheo changu, mali yangu, kabila langu, rangi yangu, nchi yangu. Kitu gani hizi? Si kitu chochote ndugu yangu. Kabila yako, rangi yako, nchi yako haiwezi kukupeleka peponi. Kitakachokupeleka peponi wewe ni uchamungu wako na uhusiano wako na Mungu wako. Sasa hapa nakumbushwa binadamu, wewe ni makucha makucha tu na wewe ni manywele nywele tu. Ndugu zangu, katika masiku haya kuna masiku mawili bora ndani ya masiku bora, masiku tukufu ndani ya masiku tukufu, naye ni siku ya Arafa na siku ya Alhajj al-Akbar, yaumun nahr, yaumul udhiya. Haya ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu mawili haya ameyapia kando ndani ya Qur'an, pamoja na kwamba hizi siku 9 siku 10 zote ameyapia kwa pamoja, kisha baadaye akaja akaapa na hizi siku mbili peke yake, akasema walfajri wa layalin ashr, masiku 10 yote haya, Arafa na siku ya kuchinja ikiwa ndani yake hizo siku 10. Kisha baadaye akasema washaf'i walwatri, akaapa na siku ya kuchinja. Washaf'i maana yake ni siku ya kuchinja, yaumun nahr. Walwatri ni siku ya Arafa. Mungu anaapia kando kabisa kuonesha uzito wa masiku haya mawili ndani ya masiku mazito. Kisha Mwenyezi Mungu katika aya zingine nyingi vile vile amewahi kutaja, miongoni mwao Mwenyezi Mungu anasema wassamai dhati alburuj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya Kiyama, yaumul maw'ud, maana yake Mungu anaapa na siku ya Kiyama, kisha anaapa wa shahidin, Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya Ijumaa ambaye leo tuko ndani yake hapa, kuonesha uzito wa siku ya Ijumaa katika maisha ya Muislamu. Wa mashhud, na Mwenyezi Mungu vile vile anaapa na siku ya Arafa. Ndio unaona hii siku ndugu yangu, siku ya Arafa haifai kumpita mtu yoyote miongoni mwetu, na siku hiyo ikiwezekana uchukue off kazini, ufunge kazi. Shekhe, ni nafasi ya dhahabu hii, haipatikani hivi hivi. Kwa wengine wetu labda isiweze tena kurudi. Wewe leo ikiwa unaweza kuchukua off ukaacha kazi kwa sababu ya kwenda kuzika, kwa sababu ya kwenda harusini, kwa sababu ya kwenda kibiashara, vipi leo unashindwa kuacha kazi kwa sababu ya kumkaribia Mungu katika siku hii? Hii ni siku kubwa sana ndugu yangu, na ndio unaona Mtume Muhammad sallam ameelezea hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi Mtume anasema afdalu siyam siyam yaumu Arafa, saumu iliyokuwa bora katika saumu za sunna ni saumu ya siku ya Arafa. Na kisha Mtume akasema asiyam yaumu Arafa Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata almadhiya wa sanata alqabila. Yani mtu ambaye atakayefunga saumu ya siku ya Arafa, Mtume anasema atafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, miaka miwili. Unajua, tunaweza kuuliza swali hapa ndugu yangu, mwaka uliopita kuna kila mmoja wetu anajua kuna mahali aliteleza, kuna madhambi ambayo kila mmoja wetu yuko naye, alokamilika ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa saumu ya Arafa, katika madhambi ya mwaka uliopita anaweza akafuta madhambi yote ya mwaka uliopita. Lakini mwaka unaokuja, ndugu zangu, wewe hujaifanya madhambi yenyewe, wala hujui itakuwa ni dhambi gani, wala hujui kama utaifikia vipi. Mungu anakusamehe kwa madhambi ambayo bado hujaifanya bado. Wanatafsiri wanazuoni tafsiri mbili, wanasema tafsiri ya kwanza, Mungu anatujua sisi sote vizuri sana, anatujua vizuri ndugu zangu, nani ambaye ana udhaifu gani, nani ambaye ana madhambi fulani ambaye inamsumbua, Mungu anatujua. Kwa hivyo yeye ndio ambaye ameamua kwa sababu ya kufunga saumu ya Arafa, huyu bwana atakuja kufanya matendo fulani baadaye, mimi nitamsamehe. Yeye ndo alikosewa, Mungu ameamua kusamehe kabla hata hujaifanya madhambi yenyewe. Lakini tafsiri ya pili wanasema wanazuoni, lau utafunga saumu ya siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu atakuwezesha usiweze kuyafikia yale madhambi ambayo yako mbele yako katika muda wa mwaka nzima. Ndio unaona mtu anafanya matendo kama haya ya kufunga saumu ya Arafa na matendo mengine, anaona labda ni kitu kidogo tu, kumbe hujui hii matendo ambayo unayofanya wewe kama saumu ya Arafa itakuzuia na mambo mangapi kule mbele katika maisha yako. Ndio unamwona mtu anafunga saumu ya Arafa, akimaliza tu anaanza kukaa chini, anaanza kuitathmini maisha yake, anaanza kujiuliza baadhi ya maswali. Mimi kuna tabia fulani fulani lazima kuanzia leo niwache, siwezi kuendelea hivi. Anaanza kuchukia baadhi ya vikao fulani, baadhi ya uraibu fulani. Ndio unamwona mtu ameanza kubadilika, kumbe ni saumu ya Arafa. Ndio usidharau vitu kama hivi. Na hii saumu, siku ya Arafa, ndugu yangu, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu anawasamehe mabilioni ya watu kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Mtume wa sallam anasema, ma min yawmin aktharu min an yatika Allahu abdan min an-nar min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Na ndio unaona siku hiyo Iblis laanatullah alayhi anatoka mbio, anapiga makelele na huko anatokwa na upepo, kwa sababu malengo yake imeanguka. Alikuwa anataka wewe na mimi tuingizwe motoni, na Mwenyezi Mungu ametutoa ndani ya moto wa Jahannam. Hii siku ni siku kubwa sana ndugu yangu. Fikiria Mwenyezi Mungu leo kutuacha na moto wa Jahannam. Wama adraka ma adhabu nnar ya ikhwata al-iman, wewe unaijua moto wa Jahannam? Ikiwa hii moto ya duniani imeshazimwa mara 70, mara 70, mara tatu, ndio hii ambayo tunaweza kupika naye chakula, tunawasha taa, inatumika katika maisha yetu. Lakini ile ya akhera ni moto rangi nyeusi, mvuke wake peke yake inamyeyusha mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutoa ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya kufunga saumu ya siku ya Arafa. Na hii ndio siku ya pekee ndugu yangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka wakati wa mchana. Siku zote katika mwaka nzima Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa usiku wa manane. Kaifia yake anateremka vipi? Yeye mwenyewe ndo anaijua. Yaliqu bijalalihi wa adhimi sultanihi, inaambatana na utukufu wake na ukubwa wa ufalme wake. Yeye ndo ambaye anaijua anateremka vipi. Anateremka wakati wa mchana, na kila siku alikuwa akiteremka wakati wa usiku, usiku wa manane. Anapoteremka usiku wa manane, kila usiku anauliza maswali matatu: hal min sailin, hal min talibu hajatin, hal min mustaghfirin. Kuna mtu yeyote ambaye ana maswali yake nimjibie usiku wa manane hiyo? Kuna mtu yeyote ambaye ana haja yake nimkidhie? Kuna yeyote miongoni mwenu anaomba msamaha nimsamehe? Lakini katika siku ya Arafa Mungu anateremka wakati wa mchana.
Tena Mtume sallam anasema wa innahu la yadnu wa yubahi bihim almalaika fayaqul ma arada haula. Mwenyezi Mungu anawakaribia waja wake kweli kweli, anakuja mpaka karibu yetu yani. Kisha anajisifu mbele ya malaika, anajifakhiri mbele ya malaika, anawauliza malaika, hawa watu wanataka nini hawa? Hawa wamesimama katika uwanja wa Arafa, mamilioni ya watu, na hawa wengine ambao hawakujaliwa kwenda haji wanafunga siku ya Arafa, wanataka nini hawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, nataka nyi malaika muwe mashahidi wangu, mimi nimewasamehe wote hawa wote, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Sasa wewe vipi leo utaacha hii siku ikupite ndugu yangu? Na hii ndio siku ambaye mahujaji wanasimama katika uwanja wa Arafa, na sisi naye tunafunga siku ya Arafa. Arafa ndugu yangu ni siku moja tu, hakuna Arafa mbili duniani wala hakuna Arafa tatu duniani. Arafa ni moja. Ndio Mtume ametaja katika hadithi zote ni yaumu Arafa. Hakusema siku ya tisa, amesema siku ya Arafa. Mtume anasema asiyam yaumu Arafa, saumu ya siku ya Arafa. Hakusema yauman ama ayyam. Kama vile Lailatul Qadr ni usiku mmoja, hakusema lailatan au layal katika mwezi wa Ramadhani, Basi vile vile siku ya Arafa ni moja tu. Mtume ameelezea kama tulivyoeleza, ma min yawmin aktharu min an yatika Allahu abdan min an-nar min yawmi Arafa. Yaumi Arafa, siku ya Arafa, afdalu dua, dua yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora ni dua ambayo Muislamu anaiomba siku ya Arafa. Alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa wale mahujaji wanapokwenda kule Makka, usipoenda kutekeleza ibada ya siku ya Arafa, wewe huna haji, huna haji. Sasa ndugu zangu, asije mtu akakupokonya hii. Hii ni nafasi yako ya dhahabu. Leo kuna baadhi ya watu wameshaanza kutangazia watu kwamba Arafa yao katika nchi yetu ya Kenya hii na nchi ya Tanzania na sehemu zingine itakuwa ni siku ya Ijumaa, na Ijumaa ndio itakuwa ni siku ya Yaumul Eid. Arafa ni siku ya Alhamis inayokuja. Hii Ijumaa ni gani tena? Katika nchi yetu hii kuna Arafa nyingine jamani? Hakuna Arafa katika nchi ya Kenya wala katika nchi ya South Africa wala katika nchi ya Tanzania wala Zanzibar. Arafa ni moja tu katika nchi ya Saudi Arabia, ni hiyo hiyo moja tu. Sasa hii yao ambao wanakuja kufunga kesho yake, ndugu yangu, unamwambia mtu ambao kufunga leo Arafa, anakuambia yetu ni kesho. Yenu ni gani hii? Hii yenu ndugu zangu, ambayo itakuwa ni kesho, upate kujua utakuwa umefunga katika siku ya Idi. Na Mtume wa sallam ametahadharisha mtu anayefunga siku ya Idi katika madhambi makubwa. Kisha hiyo yenu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, watu wamo ndani ya Idi, hiyo Arafa yenu Mungu pia atashuka wakati wa mchana. Mwenyezi Mungu atashuka wakati wa mchana, atawasamehe watu kutokana na moto wa Jahannam siku hiyo pia. Na Iblisi atatoka mbio, atapiga kelele huko, anajuta majuto makubwa sana siku yenu hiyo. Ni gani hii ambayo mnatuambia sisi jamani? Na hiyo siku vile vile Mwenyezi Mungu atawafutia watu madhambi ya miaka miwili. Sasa mtu anapokonywa ibada kama hii ya Arafa na huku anaona tu, kwa sababu ya kufatafata mambo ya watu. Hawa watu ndugu zangu, upate kujua siku ya Kiyama hawatakuwa na wewe. Ulizaliwa ukiwa peke yako na utakufa ukiwa peke yako, na utafufuliwa kutoka ndani ya kaburi siku ya Kiyama ukiwa peke yako, na utasimamishwa mbele ya Mungu. Mungu atakuuliza kama fulani, atakuita kwa jina ambao ulikuwa unaitwa naye hapa duniani, ya fulan bin fulan, utaitikia naam. Na atakuuliza kama fulani. Hawa watu ambao utakuwaridhisha hawatakuwa na wewe, na kama ni kuingia peponi utaingia ukiwa peke yako, na kama kuingia motoni utaingia ukiwa peke yako. Sasa ikiwa mambo yote yananihusu mimi, mali walinnas, nina nini mimi na mambo ya watu? Hawa watu tutaishi na wao kwa amani, tutakula sinia moja, tutaswali katika msikiti mmoja.
Lakini inapofika mambo ya Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu na mtume ni lazima wawe mbele. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh.